Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba familia ya Diamond Platnumz Dangote, nazungumzia Juma Lokole, Esma Platnumz, Mama Dangote, Romy Jons na wengine kibao, wameonekana kuvutiwa na Tanashadonna Oketch na jinsi ambavyo wanaona inamfaa Diamond ni kuweza kurudiana na binti huyu kwa sababu wanaona kabisa kwamba ndiye anayefaa kuwa mke wa Diamond. Sasa Juma Lokole bwana ndio mtu anayefahamu vitu vingi sana katika familia hiyo, na huwa akiulizwa maswali kuhusiana na ukweli wa jambo fulani amekuwa akivujisha baadhi ya siri, lakini nyingine huwa haongelei kabisa, amekuwa akizipita kushoto kwa sababu hataki kabisa matatizo, na ndio maana ameamua sasa kuweza kujiweka kando, lakini kuna wakati huwa anaongea ukweli kuhusiana na vitu ambavyo vinatokea katika familia hii. Sasa basi akaandika hivi kwamba Tanasha Kanoga, akapiga makofi matano na kuandika Wakenya acheni wivu, akasonya. Akaandika kwamba Tanashadonna Oketch ni mzuri na kanoga. Sasa unajua na Juma Lokole ni yupo karibu sana na Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz, kwa hiyo ni mtu ambaye huwa anaongeaga ukweli, yani huaga anakuaga na package fulani hivi ambayo ni ya moto, anaweza kaongea hivi kama masihara, kumbe kuna jambo kubwa ambalo linakuja. Na ukiona Juma Lokole anazungumzia mtu fulani labda kwa uzuri au kwa ubaya, jua kabisa kwamba nyuma kuna watu ambao wamemtuma aweze kusema hivyo. Sasa kusema kwamba Tanasha Kanoga ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi kwamba inakuwaje kusema kwamba Kanoga, kwa nini ameandika hivi na nia yake ni nini na anamaanisha nini? Kwa hapa taarifa inayoonekana hapa inaonekana kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz bado inatamani kuona kwamba Diamond afanye jambo ili aweze kurudiana na Tanasha, au sio? Na inaonekana kama wanaanza kumpa baraka taratibu na kubariki ndoa kati ya Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch, kwa sababu Juma Lokole pamoja na Mama Dangote ni mtu ambaye waga wanaongea siri nyingi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumwa, hata tunaona hata pia Zari tunaona hata kusemwa vibaya na Juma Lokole, inasemekana kwamba nyuma kuna mkono wa Mama Dangote. Sasa ngoja nikupe habari moja hivi. Wakati Zari aliweza kuposti kitu fulani, aliweza kuweza kuposti picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mama Dangote, no, Zari the Boss Lady akasema kwamba Juma Lokole leo unanisifia lakini kesho utanisema vibaya, sijui una nini wewe. Anamaanisha kwamba Juma Lokole hana msimamo. Yani leo amekuwa akimzungumzia vibaya Zari the Boss Lady, lakini kesho anamponda. Sasa ngoja nikupe siri moja. Kitendo cha Juma Lokole kuweza kumpiga matukio Zari na kumzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii inaashiria kabisa kwamba wanataka kumuibua Tanashadonna Oketch ili aweze kuwa na thamani katika familia hii, kwamba wanamsema vibaya ni watu ambao wanatumwa na Mama Dangote inavyosemekana na Diamond ili kumfanya Zari ajisikie vibaya au akasirike na aweze kukata tamaa. Kumbe wanamtengenezea mazingira Mama NJ ili kuweza kurudi pale kwa Diamond. Na hili jambo liko chini kwa chini sana, kwa sababu tunaona sasa hivi hakuna yale matashtiti kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu tunaona kitendo cha Juma Lokole, mtu wa karibu kabisa na familia hii, kuweza kumsifia Tanashadonna Oketch ni kwamba hajakurupuka, bali ametumwa ili kuweza kumpa wivu Zari the Boss Lady ili aweze kukaa kitaalamu, yani aweze kukaa na kwa kuweza kujua kabisa kwamba muda wowote hapa kitu kinaweza kikabadilika, kwamba Gwaride linaweza likabadilika, wa mwisho akawa wa kwanza na Tanasha akaweza kurudiana na Diamond. Kwa hiyo inabidi wampe wivu kidogo ili aweze kumpenda zaidi Diamond na mambo yazidi kunoga. Na hii ni issue ya kibiashara kabisa, kwa sababu kitendo cha kuweza kumponda mtu fulani na kumsifia mtu mwingine inamfanya mtu mwingine atumie akili ya ziada ili aweze kulinda heshima ambayo alikuwa ameipoteza. Kwa hiyo hii familia Diamond inaonekana kumpa wakati mgumu sana Zari na kuweza kumpa baraka nyingi Tanashadonna Oketch, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba Tanasha ndio mwanamke ambaye anafaa kabisa kuwa na Diamond. Sasa tungoje tusome comment mbili tatu, nadhani utakuwa umenielewa. Kama hujanielewa utakuwa utashusha maoni yako katika upande wa comment section. Mmoja akasema mwanamke mzuri kuliko wote Afrika Mashariki na Kati. Akisema kwamba Tanashadonna Oketch ni mwanamke mzuri Afrika Mashariki yote na Kati. Jamani, mnakubaliana hili jambo? Mwingine sema wanawake wote wa Diamond ila Tanasha ni mrembo na mpole. Mwingine sema Wakenya wapi? Wewe Juma, I wish ungelijua how we Kenyans we love our girl Tanasha and we always proud of you her every day. Kwamba wewe Juma unasema kwamba Wakenya wanamsema vibaya Tanasha, unakosea kwa sababu sisi tunampenda na kwa sababu tunajivunia kuwa naye kila siku na muda wote. Mwingine anasema Tanasha mzuri sio siri. Mwingine anasema kwamba huyu demu ni mzuri sana, ukibisha ni wivu tu. Mwingine anasema anakuwa msupu, yani anamaanisha amenenepa. Mwingine anasema na vile kumuona live ni alilia kwa huzuni. Haya, mwingine anasema kwamba haya, Juma upo huku na kule kama chaji ya kobe, akimaanisha kwamba yupo huku kwa Tanasha lakini pia yuko kule kwa Zari kama chaji ya kobe. Mwingine anasema kwamba sema hey, da jamani. Haya, mwingine akasema kwamba if only it were her real shape, why wasn't she showing her flat skin like this? Du, itakuwa shabiki wa Zari huyu. Mwingine akasema kwamba eti tuache wivu. Eti tuache wivu, ya, akimaanisha kwamba amewaambia Wakenya waache wivu. Haya, mwingine anasema kwamba nakapendaga haka kapole kenyewe hakana heka heka. Ya, mwingine anasema njoo, mwingine Tanasha she is beautiful. Wengi hapa wanazungumzia kuhusiana na uzuri wa Tanasha. Wewe pia utashusha katika upande wa comment section uniambie ni je, unampa asilimia ngapi kwa uzuri Tanashadonna Oketch. Mzima simposti demu wangu bro Juma, bro Chibu kaniachia. Mkisema kaka yetu ana kazi, wanawake wote wametengeneza mashepu. Mkisema kazuri mno aka kadada na hakana uswahili kama wakina mwafulani. Haya, mafulani si akina nani hapo. Sema ila huyu kasura kazuri, tuache utani. Amemuiga Kylie hii nguo. Kylie Jenner, Kendall kutoka kule nchini Marekani. Mwingine anasema kwamba hatari, kuna mambo mengi siwezi kuyasoma. Amesema wakija ni wakina nani? Juma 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 nimekuita mara ngapi? Haya, utalambwa block na sauzi, lakini ukweli useme tu, dada mrembo Kenya hatuna wivu kama Zari. Kimtaja Zari wazi wazi. So ndio hivyo, wameweza kumpa baraka kwamba ni mzuri na kiukweli wameonyesha kabisa kwamba wamekubali. Kusema Mama Dangote hawezi kutoka mbele wazi kabisa kusema kwamba Tanasha ni mzuri kuliko Zari kwa sababu they know what they are doing, kwamba wanajua watu kipi ambacho wanakifanya, au sio? Ndio mwana kile usisahau kusubscribe, share, like and comment.